Mzee wa pasi Ulaya, pasi milioni 100. Hongereni kwa kuingia nusu fainali, hongereni kwa kuungana na timu tatu na nyewe kwa nne kwenda nusu fainali. Una nini la kulisema katika mchezo wako dhidi ya Dodoma Jiji?
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mungu aliumba mbingu na nchi. Ametuwezesha kutupa burudani, tumemaliza mechi salama, hamna majeruhi ya aina yoyote. Kwa hiyo huko tulipo, hatua tuliofika nayo hii hapa, tushaanza kuwa na hali ile ya kuzoea zoea, ujue tushakuwa tayari tushaona utamu yani wa kucheza mashindano makubwa makubwa. Kwa hiyo sisi target yetu kombe la aina yoyote sasa hivi kwa Tanzania yetu tutalibeba ambalo CAF wanalolijua. Kwa hiyo sina wasiwasi aina yoyote isipokuwa ule mshikamano wa Simba tuliokuwa nao. Nachoomba wana Simba tuendelee tena kuwa nao mshikamano ule ule.
Unasema mtachukua kombe lote ambalo CAF wanalitambua. Wananchi walichukua kombe la Mapinduzi ambalo CAF walitambui. Una nini la kusema katika hili?
Siwezi kulibeza sana, lakini wale ndo kwa miaka hiyo 10 ambayo sisi tunataka tuchukue ile kombe ambalo CAF wanaolijua la ligi kuu pamoja na ile la FA, wao watakuwa wanachukua makombe kama yale pale ambayo wachezaji wetu wengi muhimu tutakuwa tunawapumzisha. Kwa maana hiyo ndo maana naongea kauli kama hiyo hapo. Yaani unapochukua makombe kama haya unakuja kukutana na timu zile zenye uwezo ambazo kana kwamba wao wenyewe wanakuja wanazishangilia hizo timu. Kama zingekuwa timu za kawaida kawaida wasingekuwa nao wanawashangilia mpaka kuvaa jezi hadi kuwafuata uwanja wa ndege.
Sawa, mchezo wenu dhidi ya Dodoma Jiji ilionekana ni mchezo mwepesi sana na ilikuwa njia rahisi yenyewe kwenda nusu fainali.
Dodoma Jiji wale si unajua tena sisi kilichookoa wale ni speaker. Speaker ni yuko Dodoma na isitoshe naye ni Simba mwenzetu yule pale. Kwa ndio maana tukutaka kuwafunga kivile, tumecheza magoli machache tumewafunga yani sio kivile, yani tumefunga goli chache sana kwa timu ile pale. Kama ingekuwa tofauti tofauti bila yule speaker wale walikuwa wanakula hata 20 leo kaka.
Ilifungwa goli la kwanza mlishangilia kawaida, likafungwa la pili kawaida, lakini lilipofungwa goli la tatu na Meddie Kagere mlinyanyuka na kusifu jina lake kwa dakika 40 tu. Kwa nini mliamua kufanya hivyo?
Unajua Kagere ni mchezaji mmoja mzuri sana, ndio maana hata mimi mwenyewe nilimpa jina la silaha ya Kirusi AK47 kutokana na Kagere eneo la golini namna ile anaga masela hata kidogo ile pale. Kagere ni mchezaji mzuri na ndio maana tulimshangilia, sababu Simba sisi ni nguvu moja. Hatupendi mchezaji yani ajisikie kama tofauti, ndio maana utakuta kama tulikuwa tunazidi kumpa moyo kwamba Simba sisi ni kitu kimoja. Ukikaa benchi wewe usio na wasiwasi na yoyote, utacheza utapata matokeo, ndo kama vile yani sisi wote kwa kifupi sasa hivi tuko pamoja sana.
Wakala wa Meddie Kagere alisema kwamba kupoteza kwa Simba kwenye mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs ni kocha Didier Gomes kuto kumpa nafasi Kagere. Nyinyi kama mashabiki mmepokeaje kauli hii?
Yeye ni wakala tukaongea sisi mara nyingi mawakala huwa hatuwafuatilii sana. Nafikiri hata Shabalala si ulimsikia wakala wake, hatukumfuatilia sana sisi. Sisi tunamfuatilia mchezaji ambaye tunaishi naye na anajua maisha ya Simba yako vipi. Si umeona Kagere katoka pale kaenjoy, kafurahi vizuri tu. Kwa yule wakala yale kauli zake anazongea yeye ni kama yeye, kwa vile ni mteja wake na anapata hela kutokana na Kagere. Kagere akifanya vizuri na yeye ndio maisha yanaendelea. Kwa yule hata kama anaongea vile target yake ni kama ile kwamba Kagere awe anacheza. Sasa huwezi kumpangia Gomez. Gomez kocha wetu sisi anaelewa kwamba huyu anampumzisha kwa mechi hii, kwa mechi hii. Ana wachezaji wengi sana. Ana wachezaji wengi sana. Mbona sisi wengine hatupigi kelele? Wakina Ndemla ukiangalia tumetoka nao mbali. Ndemla yuko Simba tangu kadogodogo kabisa mpaka sasa hivi. Mbona tupige kelele? Tunajua Gomez iko siku, Ndemla naye atacheza, akina Jibu naye atacheza. Wote ni wachezaji wetu wa Simba, wote ni nguvu moja tu kaka.
Mnatamani kuiona fainali mkicheza na Yanga?
Mimi finali yani hata kama kusema kucheza na Yanga na wasiwasi, si unajua hata ile mechi tulikuwa tucheze nao amekimbia. Sasa hata usizani kama kule tutakutana nao na wasiwasi, hata wanaweza kujitoa tusikutane nao kwenye finali. Kwa mziki huu wa Simba tuliopiga pasi siku ile kwa wale jamaa Kaizer Chiefs, na wale sikuwa nafikia angalia wamechukua ile video zile kanda zile, ndio wao wanaongoza sasa hivi kuangalia ule mpira wa Kaizer Chiefs. Pasi tulizopiga zile, wewe pasi milioni 7 unafanya masiala kakaangu. Lazima mtu upagae, lazima ustuke kwamba watu tukienda ili balaa. Na ndio siku hiyo watamtimua kila mtu pale. Wakijipendekeza kuingia finali na sisi, hao watakuwa wameumia. Na isitoshe sisi tumejipanga kweli kweli, maana tushaandaa tayari usafiri. Tushajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya finali kwa mzee Andengenye. Mimi na wanangu wa Kula Simba Veterana kina Liama wote wale tumejipanga, tunakwenda. Tuko vizuri kaka, tuko vizuri, tumejipanga. Wana Simba wote wote wote, sijui wote Kipata Kongo akina Blaza Grant na familia yake yote tumejipanga, tuko vizuri kakaangu kwa ajili ya kwenda finali. Wale finali watakuwa watajitoa, hawaji. Itakuwa ndo finali ya kwanza mtu kula goli hata 10.
Kwa nini mnasema mtafunga goli 10? Kwa maana ubora au kikosi chao ni dhaifu kuliko nyinyi?
Kwanza wao watakuja. Mimi wasiwasi wangu kwenye fainali kweli wataingia?
Kanuni zinaruhusu kuingia uwanjani?
Tutaulizana wakiingia hapo ndo utaanza kuniuliza mimi. Lakini kwa sasa hivi wale na wasiwasi wale. Ngoma itaishia kwenye nusu fainali. Fainali sidhani kama kweli atakubali kucheza na mnyama alikuwa moto huyu hapa huyu. Hii balaa kaka. Mimi nakwambia hii timu sasa hivi ishakuwa tofauti kabisa Afrika. Hata ile hali baada ya kusikia sisi tumetolewa ile, walikuwa wanaomba dua tusipige goli la 4. Dua lao limefanikiwa, tumepata zile tatu. Ile hali utafikiri kama wamecheza na wao, wamecheza na sisi yani. Wameshangilia utafikiri kitu gani?